Shukran sana Mariam Bashir kwa taarifa hiyo. Zaidi ya wakazi 1,000 kutoka kijiji cha Kajajini eneo la Malindi, kaunti Kilifi wamejitokeza kuja pamoja ili kuweka mabomba ya maji. Kulingana na wakazi hao, wamekuwa wakihangaika kwa muda mrefu kwa kukosa maji, huku maji yaliyo kwenye visima yakiwa na chumvi. Awali wakazi hao walilazimika kuchimba maeneo ya kuweka mabomba yenye umbali wa mita 500 ila hawakuwa na uwezo wa kununua mabomba hayo. Hata hivyo, walipowasilisha malalamishi yao kwa mwakilishi wadi wa eneo hilo Oscar Wanje, walifanikiwa kupata mabomba ya mita 200 huku mbunge wa eneo hilo Amina Mnyazi akinunua mabomba mengine ya mita 300.
Ambayo hii tumeileta kwa sababu ya uhaba wa maji katika eneo letu. Maeneo haya maji yetu ni chumvi sana kiasi cha kwamba hata wanyama mara nyingine wanashindwa kunywa. Ndio maana tukakuja na mradi huu wa maji. Sisi wakazi wa Kajajini tuko zaidi ya 1,000 na tumekumbana na hiyo shida ya maji kwa muda mrefu sasa. Lakini kufikia sasa tumeweza kupokea wageni wa heshima kina Amina Mnyazi na uongozi ambao umeweza kufika mashinani kuona ya kwamba tunaweza kusaidiwa kupata haya maji katika njia ya wepesi. Changamoto ambazo tunakumbana nazo ni hali ya mawe mengi sana katika maeneo yetu. Tulikuwa tunaomba pengine tungesaidika tupate hizo machines, tuweze kusaidika kupata machine ambazo zingeweza kupasua hayo mawe, kwa sababu mawe katika hiyo mitaro ni kama miamba, na wengi ni wamama katika hii project, na tumechukua hatua hii kwa sababu tuweze kumaliza hiyo shida ya maji. Tunazidi kuomba ya kwamba tusaidike katika maeneo yetu haya ambayo tuko. Shida ya pili ni kuhusu umeme. Maeneo haya kwa miaka mingi hayana umeme, hayana stima.
Tuliamua kufanya mradi wa maji kwa sababu ya kwamba maji ni shida huku kwetu. Tukaamua tuchimbe mtaro tupate maji. Hali hiyo tunaomba kama itawezekana, baada ya kwamba tumemaliza kupata hizo pipe, tumefika mwisho wa huyo mtaro, tunaomba kama bado tusaidiwe na matangi ambayo itabeba matangi matatu ambayo itabeba uzito wa 10,000 liters of water. Hiyo inaweza tusaidia at least kwa muda wa wiki moja ndo tuanze kushikana na hiyo shida ambayo iko Kenya mzima.
Gideon Maitha Mung'aro, na kuomba kwa heshima na kuvulia kofia mimi. Kajajini tunataka stima. Saidiana na mwenzako mbunge wako Amina Laura Mnyazi yuko hapa mashinani Kajajini. Ametuletea pipe hapa, tunakuomba na wewe kwa heshima na taadhima tuletee umeme Kajajini ng'are kama Amina alivyosema, Kajajini safi, Kajajini.
Mheshimiwa Oscar alitoanisha mita 200, si ni hivyo? Na hizi leo tumefika nazo ni zingine 200. Lakini kuna zingine 100 zenye ambazo zimebaki. Na mimi kwa sababu nimekuja hapa na ni mama, sitaki kuacha kazi yenye ambayo iko nusu nusu hapa. Chair lady, nitakupatia shilingi 25,000 ili uende ukanunue hiyo mita 100 yenye ambayo imebaki ili hii kazi tuimalize, ama sivyo hivyo?
Amina eh. Amina.
Tunataka tuimalize kwa sababu katika karne hii mimi sitaki wananchi wangu wa Malindi wawe wanalia kwa sababu ya maji, ama sivyo hivyo? Jamani, maji ni jambo la muhimu, maji ni uhai wetu sisi. Na mimi namshukuru kiongozi wenu Oscar Wanje kwa sababu hata katika ile miradi yenye ambao mimi ninahusika katika bunge la kitaifa, kama kuna kitu ambacho sielewi, mtu wa kwanza nampigia simu ni Oscar Wanje. Na yeye Oscar tayari ameshanipatia zile project za maji zote ndani ya Ganda zenye ambazo tunataka mimi nisukume kwa upande wangu, yeye naye asukume kule kwa county government. Atakachokupata nitakachokupata, tunafanya kazi pamoja ili yule mwananchi wa Ganda aweze kufaidika. Tumeelewana vizuri?